Ukikutana naye mtaani kaweka vitu vyake, huwezi ukajua kama na yeye ni mtu kazi. Mashine kweli kweli hiyo. Ye mwenyewe anajiita Diana, lakini wenyewe walivyomuona wakasema hapana, we unatakiwa uitwe Diva Divana. Mabibi na mabwana, namleta kwenu Diva Divana, mashine ya kwenda, pisi iliyonyooka, lakini inafanya kazi ya kufa mtu hapa. Safu hii ya mafulbaki wa mpira haiwezi kukamilika. Safu hii ya mafulbaki wa mpira haiwezi kukamilika. Sasa tunaye beki kisiki huyu wavimba macho wamehangaika zaidi ya misimu mitatu wakitafuta saini yake, lakini akasema we, mimi na mapenzi na Yanga Afrika, pamoja na uwezo mkubwa na profaili kubwa, lakini mimi nina mapenzi na Yanga Afrika. Huyu si mwingine. Zamani ilikuwa sio rahisi kumwona mchezaji aliyecheza Sweden Ulaya kuja kucheza hapa kwenye ardhi ya Tanzania, lakini kwa Yanga, Yanga hii ya GSM, hata ukicheza mbinguni tukikutaka utakuja tu kwenye ardhi ya Tanzania. Mabibi na mabwana, mabibi na mabwana, namleta kwenu sasa. Huyu si mwingine ni Akudo. Akudo. Sasa beki kitasa, The Rock, The Rock, The Rock. Mashine imetoka Nigeria, mashine imetoka Nigeria, mashine ya mpira naileta Igwe.
Wananchi piga kelele, lete Igwe, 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 karibu, karibu Tanzania. You are most welcome Tanzania. This is Dar es Salaam and this is the Yanga Princess. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Karibu.
Tena Michael, nakuomba na wewe uje msimu huu, na wewe tutaenda na wewe msimu huu. Angela Michael, na wewe njoo mwanangu, njoo hapa. Sasa basi, ule muda sasa, ule muda ukiambiwa ucheze namba 6 ujue umepewa mzigo. Ukiambiwa ucheze holding midfielder ujue umepewa lawama. Lakini kwa Yanga Princess, kwa Yanga Princess tunaye holding midfielder, holding midfielder ambayo sasa misimu ambayo wana Yanga hatukuwa sawa kiuchumi, yeye tulikuwa naye, pamoja kwamba alipata ofa nyingi, lakini akasema hapana, mimi nitabaki na Yanga. Mpaka leo tuko naye na tumempa ukapteni wa heshima, ukapteni wa muda wote. Irene Kisisa, njoo hapa mwanangu, mashine
Karibu Yanga Princess.
ipo, mashine ambayo hakuna mchezaji yoyote ambaye ana elimu ya mpira wa miguu kumshinda yeye.
Ana ukocha, leseni yake ni C. Mimi nimesoma naye, usibishe kwa sababu haukuwepo. Kocha wa mpira, lakini kwa hapa Yanga Princess yeye anasimama kama holding midfielder. Huyu si mwingine ni Maimuna Mainako. Mainako mashine hiyo. Sasa kwenye stage namuomba nimlete Letricia na Adebis. Hawa waje kwa pamoja. Hawa wote waje kwa pamoja kwa sababu sifa na mikimbio yao na aina ya uchezaji vinafanana. Wote kwa pamoja. Nimlete kwenu huyu alipokuwa kwao Ethiopia, wao wenyewe walimuita Messi, sio mimi wala sio wewe. Tulia. Huyu ndio Messi wa Ethiopia, anaitwa Aragash. Mtoto mdogo, mambo makubwa kwenye kichwa chake. Aragash kwenye stage. Nimlete sasa. Hakuna namba 10 siyojua mpira, si ndio? Messi anajua, Ronaldinho anajua, si ndio? Alafu mwingine nani? Okocha naye anajua, na sisi tumempa jezi hiyo hiyo. Na huyu sasa ndio ukisikia Kawe Mbagala, waulize msimu uliopita. Huyu si mwingine kutoka Kigali, Rwanda, Janine
Applaudissez s'il vous plaît.
Sinta na Anastasia, wote kwa pamoja. Nyinyi pia mnafanana kwenye mambo yenu, sawa sawa, uwezo wa kupokea pasi, uwezo wa kuachia na uwezo wa kupiga pasi za upendo, pasi mpenyezo. Njooni kwenye stage wanangu kwa pamoja. Si ndio? Kama unajua Harrier ni gari, basi Yanga Princess tunayo mashine inaitwa Harrier. Huyu wa Tanzania mnaonisikiliza, Harrier ndo anakwenda kuwa mchezaji bora, mshambuliaji bora kwa nchi yetu. Bado mdogo, lakini future yake inatupromise sisi kwamba Tanzania ina kitu. Njoo mwanangu. Tulikuwa naye, wavimba macho wakamtamani, wakamchukua, tukampa kazi maalum msimu ulioisha, wakatoka Kapa, alafu binti yetu tukamrudisha. Huyu si mwingine, mtoto wa nyumbani, Precious Christopher. Sasa wanangu, naomba nifunge hivi, naomba nifunge hivi kwa salute ya 254 majirani zetu, watani zetu, lakini wakasema kwenye kipaji hiki Watanzania chukueni mkapate furaha. Namleta sasa binti mdogo mwenye mambo makubwa na yeye. Kama wewe una Pacome, but Basi kama wewe una Pacome, sisi hapa kwenye stage, sisi Yanga Princess tunaye Lydia Akote. Mtoto mdogo lakini kipaji kikubwa, na mtakuja kuniambia hapa baada ya mechi. Sasa nawaleta kwenu vijana wawili wanaofanana na wao kwenye nafasi za uchezaji. Mourinho ana kazi sana safari ya kuchagua nani ni nani. Hawa sasa kwenye stage nataka nimwone Agnes na Nyabone wakiongozana hapo kwenye stage wote kwa pamoja. Watu walikuwa wanajiuliza huyu peke yake ataweza? Sisi tukasema hapana, kuna seti ya magolikipa wetu watatu. Mashine moja hiyo hapo Rita, wawili hao hapa kwenye stage, Zubeda na Wema kwenye stage kwa pamoja. Niruhusu sasa nifunge kwa Yanga Princess kwa kumleta kwenu si mwingine, nampa nafasi hii kocha wa mpira amwite kwenye stage.
Wema Sepetu. Wema, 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 Wema Sepetu.
Kwa msimu huu wa 2025-26, hawa ndio wanajeshi wetu ambao tunaenda nao. Sasa kwa pamoja tunyoshe mikono juu kwa kuashiria kwamba msimu huu Yanga Princess wanakwenda kutupa furaha. Wote kwa pamoja, nyosha, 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 nyosha. Wananchi!
Hey!
Asanteni sana. Asanteni sana.